Jaribio la mapinduzi nchini Sudani latibuliwa. Mamlaka ya usalama nchini Sudani imeripoti kuwa jaribio la mapinduzi lililofanywa leo asubuhi tarehe 21 Septemba 2021 na kundi la wanajeshi walioasi limetibuliwa na jeshi la ulinzi la nchi hiyo. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, televisheni ya taifa ya Sudani ilikatiza vipindi vyake na kutoa tangazo kwa umma kwamba wapinge jaribio hilo. Hata hivyo, tangazo hilo halikufafanuliwa kwa kina. Wakati huo huo, runinga hiyo ilianza kucheza nyimbo za kizalendo. Aidha, taarifa iliyotolewa na mmoja wa wajumbe wa baraza la utawala la jeshi na raia nchini humo, Mohamed Ali Faki Suleiman, ameandika hivi kwenye mtandao wake wa Facebook, na nukuu hapa: "Kila kitu kipo chini ya udhibiti. Mapinduzi yaliyofanyika awali ndio ushindi halali wa Sudani, tuyalinde." Mmoja wa maofisa wa jeshi la ulinzi la nchi hiyo amevieleza vyombo vya habari kwamba idadi iliyojulikana ya wanajeshi waasi kutoka kwenye kikosi cha vita walikuwa nyuma ya jaribio hilo na kwamba walitaka kuteka taasisi kadhaa za serikali, lakini walizuiliwa na jeshi la nchi hiyo. Ofisa huyo ambaye hakutaka jina lake lijulikane kwa sababu haruhusiwi kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, amesema askari wengi pamoja na maofisa wa ngazi za juu wamekamatwa. Hakutoa maelezo zaidi akisema kwamba taarifa ya jeshi itatolewa muda mfupi baadaye. Sudani imekuwa na wakati mgumu kurejesha utawala wa kidemokrasia tangu jeshi kumfukuza mtawala wa muda mrefu wa nchi hiyo Omar al-Bashir Aprili 2019 kutokana na maandamano ya miezi minne. Nchi hiyo sasa inatawaliwa na serikali ya pamoja kati ya raia na jeshi, lakini inakabiliwa na changamoto kubwa za kiuchumi na usalama. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.